Adamu na Eva, si Mungu aliwaumba? Si walikuwa na njia ya kuja kukutana na Mungu? Ilikuwa majira gani? Ilikuwa jioni, saa ya kufanyaje? Biblia inasema saa ya kupunga. Walikuwa wanajua Mungu anakuja kwa namna gani. Ni sawa si sawa? Lakini shetani naye alikuwa anatafuta bila wao kujua namna gani ataharibu ile njia ya Mungu anayewajia. Kwa hiyo alipofanya, aliwadanganya pamoja na kula tunda na nini, walipokula maanake wakaharibu system ya maagizo ya Mungu ambaye anawajia. Ukishaharibu basi Mungu anasema wewe ni wa kwangu, lakini siwezi kuja kwako, siwezi kujifunua. Sijui kama unaelewa. Ndio maana Mungu akawa anaita. Tangu nyuma Mungu alikuwa haiti. Mungu alikuwa anamjua jinsi anavyokuja. Lakini alipokuja ile njia akakuta hawapo. Kwenye ulimwengu wa roho hawapo. Ila kwenye ulimwengu wa damu na nyama wapo. Ndipo akauliza, Adamu uko wapi? Ili si tufundishwe kibinadamu. Akaambia, au umekula yale matunda? Ndio ile ndio ilikuwa system ya wewe kuharibiwa njia. Ye badala kusema baba natubu mbele zako, yeye akasema si huyu mwanamke ulionipa. Wakishakuharibia ufahamu, huwa huna roho ya toba, una roho ya kuangalia makosa ya watu wengine. Umeelewa kitu nasema? Ukiharibiwa ufahamu, hauendi kwenye toba, unaenda kwa kutafuta makosa ya watu. Kwa nini fulani alisema hivi? Alikuwa na maana gani? Kwa hiyo kitu kinaanza kukushughulisha. Ufahamu wako usifungwe na adui katika jina la Yesu. Haleluya. Ndio maana hata ukimwambia mtu msamehe, anasema nitamsameheje? Yeye mwenyewe hajaniomba msamaha. Taanzaje? Si umejua amenitendea hivi, itakujaje? Umeharibiwa ufahamu.